Breast cancer means abnormal breast cell growth.
Saratani ya matiti ni uvimbe wa seli kwenye matiti usio wa kawaida.
Cancer happens because of mutations or changes.
Saratani hutokea kutokana na mabadiliko kwenye seli.
We can have a genetical background which makes us predisposed, makes us more vulnerable for breast cancer, like your family history or parents, mother side.
Tunaweza kupata saratani kutokana na kuwa na historia ya mtu mwenye saratani katika familia zetu, kama vile mzazi wa kike kuwa na saratani ya matiti.
So there is wide knowledge about maybe we should check breast cancer after the age of 40.
Kumekuwa na elimu kubwa kuhusu kupima saratani ya matiti baada ya mtu kufika miaka 40, lakini hivyo sio sahihi.
But nowadays it is not the case.
Tumeona wadada wengi wakipata saratani wakiwa na umri mdogo wa miaka 20.
We have seen ladies who have cancer early as 20 years, very young age. You go to the bathroom, you are taking bath, you look at yourself every day and you see
Unaweza kwenda bafuni wakati wa kuoga, ukajitazama na ukaona titi lako la upande mmoja ni tofauti na titi la upande mwingine.
your one side of the breast is different than the other. Maybe you see the skin has changed color or texture.
Labda unaona mabadiliko ya rangi au muonekano kwenye ngozi.
That's an indication you need to be checked more.
Hiyo ni ishara kuwa unahitaji kutizamwa afya ya titi lako zaidi.
Prevention is the cure. So to prevent it, there are a lot of risk factors.
Kuzuia kupata saratani, hiyo ni kinga zaidi. Kuna vigezo vingi vinapelekea kupatikana kwa saratani ya matiti, kama vile historia ya familia, umri, asili ya mtu, uvutaji wa sigara, kunywa pombe, kwani vitu vingi ambavyo sio halisia vinaweza kuleta saratani yoyote, sio tu saratani ya matiti.
You can have family history, your age would be a problem, your ethnicity, you are having smoking and alcohol, because anything which is carcinogenic, they are all cancer risk factors.
You will stand in front of your mirror and put your hand on the sides of your body. So look at on the mirror. Then the second position is you will put your hand behind your neck and again check your breast in the mirror. Inspection, okay? What you call that one during this mirror examination, you will inspect your breast.
Take your time every month after your periods, check your breast.
Kila mwezi baada ya kupata hedhi, mwanamke anatakiwa kupima matiti yake ili awe huru na aishi maisha yenye afya, hata kama kuna historia ya kuwa na saratani ya matiti kwenye familia yake.
In a way, you'll be free and have a healthy lifestyle. Very simple. You can avoid all those things.